Usipime kwenda mukanisa asi unatafuta koa ule dada mwenye anakwaga naimba sauti yake nanyoroka, bantu wanaria, bantu wanalala chini. Hapana kwenda kuoa ule mwanamuke mwenye anashinda kwa altare kila siku, eko nalia, eko nalilia Mungu, aujue nalilia Mungu vitu gani, eh? Anakuonesha ya kwamba yeye bila kanisa hawezi. Banaume benzako ba mingi beko mabunyumba, beko na saga meno, beko na ria nju barenda kutafuta bale banamuke, eh? Bale banamuke banakuwaka beko naomba, beko nalia Mungu awapatie bwana. Bakishampata, akishaingia na we mbunyumba, anakia kuonesha sasa tabia zake zenye wewe ukuwaga najua. We surenda na ile vision ya kusema oh, ule dada wa kuimbaimba, ule dada wa kuprofetize, ule dada wa kulalalala kumartare kona lia, ule bakianza kuomba tu ye ulasha kuanguka maba, Roho Mtakatifu isha kumukamata. Wewe unawaza si ni Roho Mtakatifu, eh? Unaenda kumuoa. Bamingi kama we bashafika mwile mabunyumba beko na ria, abana na kukamatiria. Njuu ya nini? Kila mtoto anajua kama alienda kuoana na mwanamke mwenye ko parfait, mwenye anaongeaka na Mungu, ashashinda kukamatiria. Njuu alienda kuoa kiinje, hakuangalia roho ya mtu, hakuona tabia ya ule mtu. Njuu kila mtoto akienda kanisani anaonyeshaka tu tabia mzuri yake. Tabia ya kuoa mwanamke hauenda kuiona kuko kanisa, hapana. Unapasha kuenda nje ya kanisa kwabo, gisi anaishi na barafiki yake, anaishi na bandugu yake aye, anaishi kivipi na watu, anakuwaga na treat watu wengine aye, eko na roho aye. Njo hizo tabia zenye unapasha kuangalia za kuoa mwanamke. Lakini wewe ukienda kuvamia aba wenye wanashinda kwa altare, beko na ria, beko na imba, Roho Mtakatifu na bashukia, utakia kusaga meno. Mimi nakia kukuonya tu, ukitafuta mwanamke wa kuoa, hapana kuangalia wale badada wako mbele kwa altare. Unasikia? Kanisa iko kama hospitalo. Bantu wa mingi beko na magonjwa yabo kule, sio magonjwa yote pastera anakuwa anayatibua na yanapona. Kuna wengine magonjwa yabo hata wanapatia dawa yaye haikuwa natumika. Sasa wewe ukianguka kwa wale wenye dawa haitumike, neno la Mungu haitumike, utakia kusaga meno. Usineglige ule dada mwenye anekalaka muban, anekala kimya. Ule dada ule anekala kumkongo ya kanisa, ashaikala tu kimya, kanisa naisha, anatoka nenda. Wewe unamwona kama ule hafai. Usineglige ule dada mwenye unakutananaka naye muvile, unamwona kama hafai. Usineglige ule dada mwenye unajua mkartier, unamwona kama hafai, unaenda kukimbilia aba wenye wanashinda beko na ria kwa altare. Wa masikio anasikiaka. Asante.